Na tutaisoma hii kwa sababu ndio ufunguzi wa kitabu wenyewe. Imeitwa Fatiha kwa maana ya inafungua kitabu kitukufu cha Qur'an. Kadhalika iliposhuka sura hii, Ibilisi akasema imeshuka, akalia sana, akasema imeshuka sura ambayo itawaokoa wengi kutoka kwangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni aya ya kwanza katika Suratul Fatiha. Katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, yara Shafi'iyatu anna albasmalata ayatan kamilatan min surati al-Fatiha. Wanawazuoni wa Kishafi wameona kwamba bismillah, hii basmala, bismillah ni aya iliyokamilika katika Suratul Fatiha. Kwa Suratul Fatiha inahesabika kuwa na aya saba, ikiwa ya kwanza ni basmala, yani bismillahir rahmanir rahim. Imamu Nawawi anasema albasmalatu ayatun minal fatihati indana. Bismillah ni aya kwetu sisi, bismillah ni aya katika Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu. Unaweza kusema hivyo. Wengine husema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha ndogo ndogo, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Bismillah maana yake ni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillah ni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ana alafu Ar-Rahman mwingi wa rehma. Watu wa sarfa wanasema hii Ar-Rahman ni sighatun mubalaghatin ala wazni fa'lani tadullu ala rahmati alwasi'ati al'amma. Inaonyesha kwamba hii Ar-Rahman yani tadullu ala rahmati alwasi'ati al'amma, inaonyesha juu ya rehma pana, lakini rehma ambazo zinawafikia viumbe wote. Kwa hiyo ukisema bismillahir rahman, kwa jina Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, yani mwenye kuneemesha pia wema na waovu hapa duniani, mwenye kuneemesha viumbe wote. Ar-Rahman manake ni mwingi wa rehma, rehema ambazo zinamfikia kila mtu katika ulimwengu huu, awe kafiri, awe asi, awe mcha Mungu, awe anaswali, awe aswali. Ndio utaona sasa makufari wanapata furaha katika maisha, wanapata mali, wanapata pesa. Rehma za Mungu zile wanazitumia. Ni rehma zipi hizi? Ar-Rahman ni rehma za ambazo za Mwenyezi Mungu ambazo hizi ni tunaziita ni rehma ndogo ndogo. Kwa maana wengine wanasema neema ndogo ndogo, basi wanamaanisha ni neema zile ambazo huneemeshwa mtu hapa duniani, alafu huneemeshwa muovu na mcha Mungu wote huwa wananeemeshwa. Kwa neema za dunia ni neema ndogo ndogo ambazo ndo hizi mwenye kuzitoa neema hizo sifa yake ni Ar-Rahman. Maana sifa yake ni Ar-Rahman. Watu wa sarfa wanasema makusudio yake rahmatuhu ta'ummu almu'minina walkafira fi dunya, rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinawahusu waumini na makafiri hapa duniani. Ar-Rahim, Ar-Rahim mwingi wa ukarimu au mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Neema kubwa kubwa, neema za akhira. Sasa hizi neema za akhira zinawahusu waumini peke yao. Ndio watu wa sarfa wanasemaje? Mushabbihatun i Arrahim mushabbihatun ni sifatun mushabbihatun ala wazni fa'ili tadullu ala rahmati daimati lkhassa, yenyewe inaonyesha ni rehma zenye kudumu, lakini kwa kundi maalum. Rehma zenye kudumu ni rehma za akhira, yani ndio hizi ni neema ambazo huneemeshwa wema tu peke yao, lakini khasatan, yani waumini peke yao. Ni daim, ni daima, ni rehma zenye kudumu, kwa maana za duniani ni zinakwisha. Ananeemeshwa mtu mali nyingi, lakini mwisho anakufa anaziacha. Ananeemeshwa mtu tajiri, anapata utajiri, anapata mali, anapata umaarufu, anapata cheo, anapata chochote anachokitaka katika maisha yake, lakini kiuhalisia ni kwamba anapata hapa hapa duniani tu, akishakufa kaviacha. Kwa nini? Kwa sifa ya Ar-Rahman. Lakini Ar-Rahim, kwa sifa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaneemesha wema tu, neema ambazo hazina sifa ya kukatika. Tadullu ala rahmati daimati lkhasa, inaonyesha rehma zenye kudumu hasa lakini kwa watu maksusi. Maksudio yake ni rahmatun khasatun lilmuminina fil akhirah, ni rehma maalum ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapatia waumini. Kwa utaona maneno haya mawili Ar-Rahman na Ar-Rahim Ni maneno mawili tofauti katika makusudio yake, ingawa ukiyasoma soma unaona kama vile anakaribia kufanana fanana, unaona, lakini uelewe yote yana maana moja. Arrahman ni neema za Mwenyezi Mungu, yani ndio mwenye kuneemesha, na Arrahim ni mwenye kuneemesha vile vile, lakini Arrahman mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani, rehema zake ndogo ndogo hizi zinawakuta watu wote, lakini Arrahim ni mwenye kuneemesha huyo huyo, lakini ananeemesha nini? Anawapa neema waumini peke yao akhira. Sawa sawa. Imamu Fakhruddin Arrazi anasema Arrahmanu liumumi rahma warrahimu lidawamiha wa khususiha. Arrahmanu liumumi rahma, Arrahman ni kwa ajili ya rehma za watu wote, warrahimu lidawamiha wa khususiha, na Rahim ni sifa ya neema zile zile, lakini hapa ni kudumu kwa neema hizo pamoja na umaalum wa zile neema. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim unaweza kutafsiri unavyoweza, eh? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani na mwenye kuneemesha wema tu akhira. Unaweza kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu. Bismillahir rahmanir rahim, unaweza kutafsiri kwa namna, lakini iwe na maana hiyo. Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema yabda'u al-abdu musta'inan bismillah mutabarrikan bidhikrihi mu'tarifan birahmatihi. Anasema kwamba anaanza mja kwa kumuomba msaada, musta'in billah, kwa kumuomba msaada, kwa sababu hii ba kwenye bismillah ni harfu aljarri wasti'ana, yani ni herufi ya kujurisha, lakini pia ni ya kutaka msaada. Ako ni kwenye nini sasa? Naona sasa anasema kwa kusema bismillah kwa kutumia bau ambaye ni be ya jarri pamoja na isti'ana, anasema yabda'u al-abdu musta'inan bismillah, anaanza mja kwa kutaka msaada wa Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillah, mutabarrikan bidhikrihi, sawa sawa, eh? Akitafuta baraka za Allah kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mu'tarifan birahmatihi, na akikiri rehma zake. Kwa kwanza anamtaja Allah sa bismillah, anaomba msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena mutabarrikan bidhikrihi, akitafuta baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiyo bismillah, alafu mu'tarifan birahmatihi, hali ya kuwa mwanadamu huyo anakiri rehma za Allah, ndio Arrahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika Suratul Fatiha watu wa balagha wanasema taqdimu bismillah yufidu alhasra wal ikhtisas. Tuko pamoja eh? Taqdimu bismillah, kuitanguliza bismillah, yufidu alhasra wal ikhtisas, kunaonyesha alhasra wal ikhtisasa, yani kama kumweka Mwenyezi Mungu mbali, yani kumweka Mwenyezi Mungu mbali na vitu vingine vyote vyenye sifa za kuisha na vitu gani vingine, yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kumtaka yeye Mwenyezi Mungu msaada, kwa sababu ni dua hii. Bismillah, hii Suratul Fatiha ni dua ambayo inakwenda kuomba. Kwa hiyo lazima tangulize na mambo hayo. Tumeelewana vizuri eh? Okay, sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu. Nadhani taangalia wewe, ila ni vyema tukaenda na mwendo mmoja. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu, au mwenye kunemesha neema ndogo ndogo hapa duniani na mwenye kunemesha neema kubwa kubwa kwa akhera, au mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani na mwenye kuneemesha wema tu huko akhera. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe vyote zile neema anazoneemesha wema na waovu hapa duniani, tuzipate katika neema hizo ziwe zenye baraka na zile za akhera zenye kudumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie. Tunasonga mbele. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Unaweza kusema.